Mtakatifu, lakini pia unaweza kusema matendo ya Roho Mtakatifu ni mgawaji wa karama ama vipawa. Hiyo ni kazi ya Roho, ni mgawaji wa vipawa ama karama. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani tunasema ni kugawa ama anahusika na kugawa karama. Ninapozungumza karama, wakati fulani watu tunachanganya karama na kipawa. Karama na kipawa ni vitu vinavyotaka kufanana sana, lakini ni tofauti. Kipawa ni kitu mtu anaweza karithi kwa baba yake na mama yake, awe ameokoka ama hajaokoka. Na ndio maana kuna watu wenye kipawa cha kuimba wanaweza wakaimba vizuri hata kama hawajaokoka. Kipawa kinarithiwa, kipawa mtu hujifunza, kipawa mtu anaweza katoka nacho kwao. Na ndio maana hata wasio na Mungu wanavyo vipawa vyao huko nje. Lakini tunapokuja kwenye eneo la karama, karama tunasema ni kitu kinachotolewa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliyeokoka. Huyo mtu anapokuwa ameguswa na Roho, Roho anawekeza kitu ndani yake ambacho chanzo chake hakina asili ya kwao, hakitokani na familia yao. Hiyo ni kitu Mungu ameweka baada ya mtu kumwamini Yesu Kristo. Sasa Roho ndiye anayegawa vipawa. Hivi vipawa, hizi karama ziko maelfu elfu zilizotajwa kwenye Bible ni chache, lakini ziko maelfu elfu. Mama mtu mmoja nisaidie kusoma kitabu gani? Kile kitabu cha Ezekiel sura 3, unisomee mstari, labda tuanze na Kutoka. Tuanze na Kutoka 31:2-10, soma mara moja hapo. Hivyo vipawa, hizo karama, hizo kazi ambazo Roho anahusika na mtu aliyempokea Yesu Kristo akajazwa Roho. Hii story tunasoma kwenye kitabu cha Kutoka inahusiana na mtumishi wa Mungu Musa. Wakati Mungu amempa ramani ya ujenzi wa hema ama nyumba ya ibada, huyu Bwana anamwambia Musa, nimemtia Bezaleli. Huyu Bezaleli anasema nimetia roho ya Mungu. Kumbuka nilikwambia jana, Agano la Kale Roho Mtakatifu hakufunuliwa kama siku zetu, aliitwa roho ya Mungu, lakini kwenye Agano Jipya anawekwa wazi, anawekwa kwamba yeye sio nguvu, yeye sio kitu, ni nafsi. Na ndio maana kwenye Agano Jipya haitwi roho ya Mungu, anaitwa Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu. Sasa huyo anasema nimemchagua Bezaleli, nimetia Roho wa Bwana juu yake kwa kila kazi ya ufundi. Huu ufundi unaotajwa hapa sio ufundi wa kiroho, ni ufundi wa kutengeneza, kubuni, kudesign, kutengeneza ramani na michoro, lakini pia katika ukataji wa vito. Nataka nikutazamishe kazi ya Roho. Unajua kuna ubunifu mwingine Roho Mtakatifu anapokuwa anakutengenezea ufunuo. Wale watu wanaitwa wabunifu, mara nyingi kunakuwa na nguvu fulani ambayo inamsukuma kujaribu kupata wazo. Maana nini? Unaweza ukaishi kama unavyoishi kwa sababu Roho wa Mungu hakuna ndani wa kukupa ubunifu. Hata biashara, kama Roho wa Bwana yupo, anaweza kukuongoza kubuni biashara ambayo inapasua. Kama hujapata ubunifu, utaishi kwa biashara ya kukopi na kupesti. Na mara nyingi za kukopi na kupesti huwa haziwatoi watu. Wanaotoka ni wale wanaoanza. Yule anayeanza, watakaokuja kukopi baadaye hawawezi kufanikiwa. Tunaambiwaje? Bwana anasema nimetia roho ya ubunifu ndani yake na roho ya hekima ndani yake. Roho Mtakatifu wapendwa anagawa karama na vipawa, vile vitu vya kiroho ama vya kimwili. Roho Mtakatifu anatia uvumbuzi ndani yake. Nazungumza Roho anatengeneza ubunifu, anatengeneza akili ya kubuni. Roho anagawa vipawa, anaachilia vipawa, sio vipawa vya kiroho tu, hata vipawa vya maisha ya kawaida. Hashughuliki na mambo ya kiroho tu. Na ndio maana tunamshangaa mtu anasema nina kiroho cha juu, alafu mambo ya nje yako chini. Nasema nina mashaka na huyo roho. Roho anashughulika kila kona, kiwango cha kiroho juu na maisha ya kawaida yanakuwa juu, kwa sababu Roho anashughulika na mwanadamu kamili.
Mikono ya wagonjwa. No, Roho Mtakatifu anashughulika na maisha ya mwanadamu kamili, hashughuliki kipande kimoja tu cha kiroho. Unajua miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hapa hapa sio ndani wapendwa. Tengeneza picha kwenye mawazo yako. Huu ni mwezi wa 12, mvua zinanyesha huko nje. Hizi bati zilizoko juu huku hapa tuko ndani, ziwe zimetoboka toboka, zimetoboka toboka, tena mashimo makubwa makubwa na madogo madogo, halafu mvua inanyesha huko nje, sisi tuko ndani, kutakuwa na usalama ndani, na tutatulia, tutarelax ndani. Utashangaa wakati mvua inanyesha nje, sisi tuko ndani, huku ndani ni mvurugano, kumbe amekaa kwa sikia. Nini kila siku mvua iko nje, lakini humu ndani tunaguswa. Nini kinatugusa? Bati zimetoboka. Ndivyo yalivyo maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili yakiyumba yanagusa maisha yako ya kiroho. Maisha ya kimwili yasipokaa sawa, huku nje kusiposhughulikiwa, huko ndani kunaguswa. Lazima kiroho chako hakitatulia, lazima kitaguswa kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana Roho Mtakatifu hashughuliki na mambo ya upande mmoja, anashughulika kona zote. Anasemaje Waamuzi 10:10? Maana waliokuwemo humu waliinuka kwa vipindi maalum kwa ajili ya kesi maalum, na aliyekuwa anainuka kama kiongozi alikuwa anaajiriwa na Roho. Mimi nikawa napata wazo hapo kwamba Roho anagawa vipawa, hivyo vipawa, hata vipawa vya kimaongozi ni Roho. Unajua unapojiingiza kwenye kazi ya kuongoza wakati sio kazi yako, na ndio maana kasema hatupigi kampeni ya kugombea cheo chochote kanisani, kwa sababu hiyo kazi Roho Mtakatifu hunyosha mkono kwa mtu kwamba fulani ndiye atakayetusaidia sasa, ndiye atakayetoka, na Mungu anatia mafuta maalum juu yake. Sasa hapa kwenye kitabu nilichosoma hapa kulikuwa na story inazungumza, Mungu akashusha Roho wa Bwana juu ya mwamuzi mmoja kwamba wewe ndiye utakayepanga jeshi. Maana kile mtu ndiye amepewa kazi maalum. Roho Mtakatifu ndiye anayegawa vipawa. Niko kwenye wazo la kugawa karama ama vipawa. Roho anapokuwa amegawa vipawa vya kimaongozi, iwe kwenye familia, iwe kanisani, iwe kwenye serikali, kokote, Roho wa Mungu anapokuwa amehusika, kunakuwa na matokeo chanya. Hapo wakati wa uamuzi, kila mwamuzi ambaye Roho wa Bwana alimjilia alishinda vita. Utasoma habari za kina Yefta. Yefta amepanga vita, amepiga, ameshinda. Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Na utasoma habari za kina Gideon, amepanga vita, ameshinda. Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Kwa hiyo tunagundua si kila atakayepanga vita anaweza kufanikiwa. Lazima Roho wa Bwana awe juu yake, ndipo matokeo chanya yaonekane. Kile ni kipawa. Unajua hata kuamrisha watu ni kipawa nacho. Unajua tukaanza kuamrisha hapo ukakwaza watu. Unakwaza watu. Yaani unawaagiza watu kazi ndio unawafukuza tokeni. Yaani nashangaa wote wanatoka. He, nini? He, nani? He. He. Mungu anatia mafuta maalum. Mungu anatia mafuta maalum, anatengeneza nguvu ya sauti yenye ushawishi. Inaposemwa, inapotamkwa, inakamata mtu kumleta. Kama Roho wa Bwana, huyu mgawaji wa karama sio hajatia kitu kwako. Na kwa wakwaza wenzako. Kuna watu wameshindwa kutawala mpaka watoto wao. Roho Mtakatifu anagawa hizo karama hata za kimaongozi. Yeye anaachilia upako juu ya mtu ambaye ameokoka. Hata kanisani kwa pendo, tuna watu ambao wanaonekana kwenye nafasi wanapwaya. Shida ni Roho. Kama Roho Mtakatifu hakuna, utapwaya. Hata kuwasilisha ujumbe kwa watu tunaosimama mbele yao, tunawasilishaje? Kama Roho Mtakatifu yupo, anakutengenezea ulimi ambao hata kama una maneno makali, lakini maneno yasiyochinja, ni maneno yanayokusanya kwa staili ile. Lakini kama Roho Mtakatifu hakuna, na shangaa na sisi ni kiongozi wa wanawake, si kiongozi wa CS, wamemkanyaga wenzake kabisa. Wewe huna roho wa ndani. Roho Mtakatifu kwenye karama ya uongozi, kwa sababu tunafahamu uongozi wowote una changamoto. Huwezi kuwa kiongozi kama kifua chako hakina uwezo wa kuzuia ama kustahimili changamoto, kwa sababu hakuna mtawala wala kiongozi mwenye kukubalika 100% duniani hajazaliwa. Hata Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, ameponya watu, amefufua wafu wao, amewalisha mikate. Mabasha walikuwa wamepona sana na bajeti wakati huu. Maana kila kwenye mkutano wa Yesu na mikate wanakula huko huko. Siku wana hamu ya samaki wanaenda kwa mikate kwenye mkutano wa Yesu. Yesu anawavulia samaki. Lakini amini usiamini, pamoja na hayo Yesu alikuwa anafanya, kuna watu hawakubaliana naye. Na wengine Wala si kwa mawazo yenu, ila ni kwa Roho wangu itawezekana. Wapendwa, hata kwenye kazi za kawaida, kazi za kimaongozi zinadai Roho Mtakatifu. Jamani, zinadai Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia vipawa. Na ndio maana kuna watu wengine anaanza zero kabisa, zero, hana kitu, hana chochote, anaamini kwamba hapa kuna kitu kitatokea, anaanza hapa. Kama Roho wa Bwana yupo, mtashangaa kesho mnaanza kuona kitu kinaanza kuumbika. Kwa nini? Kuna neema ya Roho Mtakatifu inaachilia hapo. Kwa hiyo tunasema Roho Mtakatifu anagawa vipawa. Nataka kusemaje hapa kanisani? Hakuna mtu ambaye umeletwa hapa kazi yako ni kupasha moto viti. Hakuna. Wako watu ni viongozi hapa, wako watu hapa ni wainjilisti hapa, wako watu hapa ni walimu, wako watu hapa ni nani? Ni mitume, wako watu hapa ni wachungaji. Lakini hivyo vitu lazima Roho aweze kuvigawa kwa ajili kwako. Yaani kama hivi tu unakuwa na kipaji lakini kisicho na Roho hakiwezi kuleta matokeo kanisani. Hicho kinafanya. Lakini kanisani lazima mafuta ya Roho Mtakatifu yaguse ndani yake. Yakigusa tunaanza kuona matokeo. Naomba tukasogea mbele kidogo. Lakini tunasema pia jambo lingine, Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ama matendo ya Roho Mtakatifu ni kuweka wazi ukweli. Ni kuufunua ukweli. Ni Roho Mtakatifu. Ni kuufunua ukweli. Kwenye Injili ya Yohana sura 16 pameandikwa vizuri zaidi. Naam, 16 soma mara moja hapo 13. Huyo kweli atakapokuja, huyo msaidizi atawatia kwenye kweli. Wapendwa, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuzifunua kweli za Mungu. Na ndio maana mahali ambapo watu wamejaa Roho, akija mwalimu na mafundisho yake ya uongo hapa, na nakwambia hata kama mchungaji hayupo, watamkataa mchana. Nakumbuka mwaka mmoja aliwahi kuja mwalimu mmoja kanisani kwetu kule kwa mchungaji wangu. Bahati mbaya sana mchungaji wetu siku ile alikuwa hayupo. Na ndio maana tunafundisha tunasema kama mchungaji hayupo usimpe madhabahu mtu kama hukupewa agizo na mchungaji. Naomba itika amina hapo. Naomba itika amina hapo. Sawa watu watumishi wa Bwana. Usimpe mtu madhabahu kama mchungaji hayupo, labda kama aliagiza. Hata angekuja na mapembe akae kule, maana mwenye kanisa hayupo. Aliyekabidhiwa dhamana hayupo. Mambo yakiharibika hutaulizwa wewe, utaulizwa mimi. Mambo yakienda kombo hutaulizwa wewe, utaulizwa mimi. Sasa siku ile mchungaji hayupo, akaja mtu mmoja mgeni pale, nao wazee wa kanisa wakabatizwa, wakampa madhabahu. Yule jamaa kumbe ana elimu ya kwake, ana mafundisho ya kwake. Alipoanza kufundisha, wale washirika tuliokuwa kwenye ile ibada, kila mtu akaanza kutema pale pale, hizo yenyewe, hizo yenyewe, hizo yenyewe, hizo. Anafundisha mafundisho ya kwake. Wote imeisha ibada, yakatokea makundi. Wazee, huyu mtu mchungaji alisema mumpage madhabahu, mwenyewe mafundisho myaelewa. Bahati nzuri mchungaji yule kule mwishoni mwa ibada akawa anaingia, akasikia kipande cha mafundisho yake. Kwa alipokuwa anaambiwa ikawa rahisi kuelewa na kuamini. Lakini kabla mchungaji hajasema neno, washirika walishasema haya mafundisho sio ya Yesu tunayemjua sisi. Aliyekuwa anawatia kwenye kweli ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao. Leo hii kama Roho Mtakatifu hakuna, unashangaa watu wanakuja mafundisho potofu. Yule mshirika wangu akabebwa na mafundisho ya kinyonge haya. Mwingine ningekutana na mafundisho, kwa nini mnanena kwa lugha? Lugha ilikuwa ni wakati wa Pentekoste, sio leo. Ilikuwa ni alama ya wakati ule. Wewe unasoma Biblia wapi? Na mtu anabeba na mafundisho manyonge kama haya. Nimesema kazi ya Roho ni kututia kwenye kweli. Kama mtu anakupotosha, sio lazima wewe mwalimu. Wewe mwenyewe unaona uko ndani kuna muunganiko, unakataa kwamba ile fundisho sio lenyewe, hili halijatokana na Baba, unalikataa. Na ndio maana Biblia inasema mmeruzukiwa Roho ambaye anawatia kwenye kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Eti kwa nini mnanena kwa lugha? Kwa hiyo tukijazwa Roho iweje? Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, walipojazwa Roho alama ilikuwa ni kunena kwa lugha. Sura ya 4 walipojazwa Roho walinena kwa lugha. Fuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume chote, kila walipojazwa Roho kulikuwa na mtikisiko, kulikuwa na kunena kwa lugha, ndipo wakatoka nje kwa ujasiri. Lakini pia Biblia inasema kwenye Wakorintho, kunena kwa lugha maana yake nini? Anasema mtu anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake mwenyewe. Usinene kwa lugha. Kwa akili zetu wapendwa, tunaomba vitu vinyonge, tunaomba vitu ambavyo havifanani na hitaji.
Nikiomba kwa akili, akili zangu zina matunda. Lakini napoomba kwa akili, kwa roho, akili zangu hazina matunda, lakini roho anashughulika na udhaifu nilionao. Yako maeneo ambayo huwezi kujiombea mwenyewe. Huwezi kujiombea, unajua nani na mimi najua watakasirika wengi. Kuna mtu ambaye akasirika? Unajijua ni muongo. Unajijua ni muongo. Najua sasa jibia tumboni, maana nikisema uje hapa utakuja. Ni adimu sana kumkuta mtu yuko kwenye chumba chake cha maombi peke yake, amepiga magoti na muomba Mungu. Mungu naomba unisaidie uongo huu ni uache, maana mimi ni muongo sana. Juzi nilidanganya sijui kienda wapi. Naomba unisaidie Mungu. Hawezi, hawapo watu hao. Kama yuko ni mmoja. Lakini unapokuwa umejazwa Roho na kwa Mungu anatupenda. Unaponena kwa lugha huwezi kujua unajiombea udhaifu ulionao. Yaani kusema pale haisi haisi haisi, kumbe Roho Mtakatifu anasema Bwana muangalie mtoto huyu ni muongo. Anashindwa, yaani akikaa na watu anashindwa kufunga breki. Yaani maneno yanakoroboka tu, anashangaa ameshaenda. Kujizuia hawezi. Bwana msaidie. Bwana muwezeshe. Roho anaombea udhaifu ulionao. Kama huna Roho ndio maana unafeli sana kwenye dhambi nyingi zinazokamata. Lakini unapokuwa na Roho anaombea udhaifu ulionao. Na huwezi kuomba kwa akili zako. Kwa akili zako ni vigumu kujitazama ukajiambia ukweli mwenyewe. Watu wanaoanguka na madhambi, dhambi ya uzinzi, uzinzi haya, mara nyingi huwa hawaombi katika roho. Wana maombi mengi ya akili. Maombi mengi ya akili yake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, angalia mtumishi wako yuko hapa. In Jesus name I pray. Hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Oh Lord, hallelujah. I worship you Lord. Oh, thank you. Thank you. Haya maombi ya thank you haya Lord haya. Nakwambia huwezi kuanguka kwenye dhambi. Unapoingia kwenye connection ya Roho Mtakatifu, anaanza kushughulika na udhaifu wako mwenyewe. Kama una dhaifu kwa wanawake, anaanza kukupokelea kwamba hiyo haijakaa sawa, huyu ana tamaa kama za mbuzi. Bwana shughulika naye, Bwana ng'oa, Bwana hamisha. Unapoomba kwa Roho, maana hakuna anayekujua ila Roho anakufahamu kuliko unavyojitambua. Anafahamu udhaifu wako, anajua unyonge wako. Unapoomba katika Roho, unajitengeneza, unajishapu mwenyewe. Mtu anasema tusinene kwa lugha, tuombe kwa akili. Paulo anasema nitaomba kwa akili kwa kwenye kundi kama hivi, lakini kwenye faragha yangu muda mwingi nautumia kuomba kwa Roho. Hapa kwenye kundi, kwa sababu natakiwa nikiomba wewe uitie amina, lakini hapo kwa peke yangu hakuna kusema amina. Huko ndiko ninakoshangaizi, huko ndiko ninakonena kwa lugha, huko ndiko Roho ninakokaa naye muda wa kutosha. Na nataka nikwambie, unapaswa kabisa kabisa ujae Roho, uwe na muda wa kutosha kuomba kwa Roho nyumbani kwenye chumba chako. Hapa tunataka ukiomba tusikie, tusikie unasema nimeombea chakula, amina. Maana unaponena kwa lugha hakuna kuitika amina, maana tuseme nasema mwenyewe. Sisi hatusikii hata mwenyewe huelewi. Kwa hiyo hapa tunaomba kwa akili kwa muda mchache. Kama ni Roho Mtakatifu tunaomba kwa sehemu ndogo, lakini eneo kubwa la Roho Mtakatifu la kuomba katika Roho ni zile nafasi zetu binafsi za maombi. Ile faragha yangu, ile chemba yangu, ndiko ninakokaa huko nafunguka kwa Roho Mtakatifu. Huko ndiko anakonishughulikia udhaifu wangu wote. Sasa mtu anasema usinene kwa lugha. Eti kunena kwa lugha walinena wakati ule. Sasa Mungu alikuwa anafanya show. Eti Mungu alikuwa anafanya show. Jamani, alikuwa anafanya show Mungu. Unataka nipige show la kunena kwa lugha. Kwa kila pepo akapiga show pale. Hai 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 fus fus fus, imeisha, nimeonyesha. No. Paulo, Petro anawajibu wale watu waliokuwa wanasema wamelewa pombe. Anasema sasa hivi ni saa 3 asubuhi, hatujanywa pombe kama mnavyofikiri. Ila yule Roho aliyekuwa ametabiriwa na nabii wenu leo ametimia hapa. Na hii ahadi wapendwa, hii ya kunena kwa lugha sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaokuja. Kunena kwa lugha sio kwa wale, ni kwetu sote tulioko hapa na watakaokuja kesho. Anatutia kwenye kweli. Tumalize Yohana 15:16. Huyo Roho katika kututia kwenye kweli, kwenye kututia kwenye kweli, anatushuhudia mioyoni mwetu, anatuthibitisha mioyoni mwetu. Na ndio maana kama tukisema hakuna kuokoka, sisi hatuelewi. Unajua inafanya tusiwaelewe ni kwa sababu ndani yetu tuna ushahidi, ndani yetu tuna ushuhuda kwamba Yesu ametuokoa, Yesu amenibadilisha. Mimi nikikumbuka kule nimetokea, huwezi ukaniambia Yesu aokoe, kwa sababu mimi najua maisha yangu ambayo polisi hawakuweza kubadilisha tabia yangu. Fimbo za baba hazikuweza, fimbo za mama zilishindwa, lakini Yesu bila fimbo akaninyonga nyonga, alinifanyaje sijui, nimejikuta nimetokea mpaka nakuwa mhubiri wa Injili na tabia yangu inauzika sokoni. Alinifinyanga sio fimbo za baba, ni huyo Yesu. Kwa ukiniambia si Yesu sio amefanya, sikuelewi.
Na ndio maana tuna washirika wa 50-50. Yaani kanisani yuko 50-50. Yuko 50-50, haelewi anachofanya. Amekuja hapa kama mahali pa kusindikiza wakamzike. Wapendwa, hapa sio mahali pa maziko. Na kanisa sio friji. Unajua friji inatunza vitu vya aina gani? Friji inatunza vitu vya aina gani? Na friji inatunza vitu gani? Friji wapendwa huwa haitunzi vyuma. Mshakuwa na chuma unaweka kwenye friji. Mshakuwa na jiwe unaweka kwenye friji. Wanaweka vitu gani? Vitu vinavyooza, vitu ambavyo havina maisha, vitu ambavyo vinajiozea vyenyewe, vina wadudu, ndio wanaweka mle ili vipate baridi, wa bakteria wasiingie. Kanisa sio friji. Kanisa ni mahali pa watu ambao wana moto wenyewe, wana nguvu ya kuishi wenyewe, wanajua Yesu ni nani, na kwa kuwa wanamjua Yesu ni nani, hakuna atakayeishi maisha ya hovyo. Ila asiye na roho anafikiri hapa tumekuja siku akifa tukamwimbie nyimbo makaburini. Hata wasio na dini, hakuna mzoga wake ambaye uliwekwa barabarani. Hakuna ambaye mzoga wake uliwekwa barabarani, wote walizikwa. Hapa sio mahali pa kuzikia watu. Hapa ni mahali ambapo tunategemea kuona mtu aliyeko ndani anamfahamu Yesu wa kwake, na mtu anayefahamu Yesu wa kwake anamjua Yesu. Hawezi kuishi maisha ya ovyo, maisha ya dhambi wakati wanakuja kanisani, kwa sababu kweli unajua wewe nguvu ya Yesu unaifahamu wewe, na unaweza kubadilisha unajua, lakini watu wasio na roho ndio wanakuwa wahuni kanisani. Na shangaa ni mpendwa na washikaji chu. Na kama uko hapa hivi naendelea kusema hivi, roho haiwezi kushughulika na wewe. Kama uchukua simu yake karudishe, na kutolea macho siogopi, natoa macho. Karudishe simu ya watu. Maisha ya watu sisi tunafahamu, hana uwezo wa kununua simu ya kukimbiza majina mbele juu. Karudishe hizo blouse za watu, karudishe. Mchungaji, nimehama sasa somo. Sijahama, niko katikati ya somo na niko ndani ya somo. Nazungumza mtu ambaye ana huyo roho. Roho anatutia kwenye kweli, ule ukweli nafahamu mimi. Mimi ndiye nafahamu. Mimi ndiye najua. Wewe ndio unajua.